Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'in tubda lakum tasukum, enyi Waislamu msiulize ulize vitu mkiambiwa maana yake mtaumia. Msiulize, maana Mungu anatuambia mpaka yale maswali mengi tusiwe nayo. Kathratu saal, Mtume alikuwa akichukia. Qur'ani ina mambo mengi ndani yake. Sasa Qur'ani ikisema kitu tutawakaf, tusianze kutafuta tafsiri zetu wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana watu mara nyingine wanashughulika. Mungu anasema alimwambia Nabii Adam na mkewe Hawa wasile mti. Shekhe, niambie ulikuwa mti gani ule? Mpapai au ulikuwa mgomba au ulikuwa ni nini? Au fimbo ya Musa ilikuwa ni mpera au we unatakia nini? Qur'ani imeshasema ni mti basi ni mti, ni mtunda basi ni mtunda, ni bakora basi ni fimbo. Usianze kutafuta na tafsiri zake ilikuwa ya mti gani. Tawakaf. Kwa sababu nini? Sema ni ilmu la yanfa wa jahlu la yadur, ni elimu ambayo haileti manufaa, na kama ni ujinga ni ujinga ambao hauna madhara. Usipojua ni tunda gani alilokula Hawa hakuna madhara yoyote, na ukijua hakuna faida yoyote. Tafuta mara nyingine maswali ambayo yatakupa wewe faida. Waislamu tunafundishwa hapo na Qur'an, hapa nitastafidi mimi. Usitake tena kuchukua maswali ambayo hayana faida. Mmoja alimuuliza Imam Shabi katika darsa yake, wanahudhuria katika darsa, akamuuliza hasana kuuliza shekhi, huyu Ibilisi mkewe ni nani? Imam Shabi akasema harusi yao sikualikwa. Harusi yao sikualikwa. Maana kuna maswali mengine hayana haja kujua. Sasa ukijua ndo nini utakwenda kumwalika harusi? Nini unataka kujua mkewe Ibilisi alikuwa nani au alikuwa nani, jina lake nani? Hivi vitu vinaleta manufaa gani? Havina faida yoyote. Ndio kama yule aliuliza, hawa kuku mbona wanazini zini ovyo ovyo? Utaona jogoo anamtafuta huyu anambaka mbele ya watu, hawa vipi hawa? Hawana adabu hawa. Sheikh akamwambia, unaonaje tukufanye kadhi wao, wewe uwaozeshi hao? Wewe uoni zina iliyoenea ya watu binadamu, huzungumzii, unazungumzia kuku wanabakana, umekosa la kuzungumza.